Cheza kwa Bwana. Vigelegele kwa Bwana. Pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa.
Nakurudishia utukufu Bwana. Paza sauti yako, paza sauti yako. Paza sauti yako, mwambie anakurudishia utukufu. Mwambie tena nakurudishia utukufu. Mwambie ndio nakurudishia utukufu Bwana. Ndio nakurudishia utukufu Bwana. Ndio nakupa utukufu wako Bwana. Ndio nakupa utukufu wako Bwana. Weka tu mikono kwenye moyo wako miwili. Halafu tafakari dakika tatu. Yaani ndani ya moyo wako dakika tatu, funge macho yako. Mwambie tunakurudishia utukufu. Ndani ya moyo, usifungue kinywa. Funga tu macho yako. Weka mikono miwili kwenye moyo wako. Mwambie tu chukua utukufu wako. Na wakati unamwambia Mungu hivyo, kuna jambo linafanyika juu ya mtu mmoja. Kuna jambo jipya, kuna neno jipya linafanyika juu ya mtu mmoja. Ndani ya kinywa, ndani ya kinywa. Ndani ya moyo, sorry, ndani ya moyo. Tulipaza sauti ya kumsifu na kuhubiri na kutabiri kwa vinywa. Sasa hivi tumwimbie kwenye sakafu yetu, kumwambia sakafu ya mioyo yetu, kumwambia ndio unastahili utukufu. Ndio chukua utukufu. Dakika tatu mwambie tu. Alafu tuhitimishe haya maombi kwa spidi ya kiungu isiyo ya kawaida. Kwa spidi ya kiungu isiyo ya kawaida. Kwa spidi ya kiungu isiyo ya kawaida. Funga tu macho yako, mwambie tu bado dakika mbili. Bado dakika mbili, malizia tu, mwambie chukua utukufu wako. Najua una sababu na mimi ndio maana umenileta kwenye ibada. Najua una sababu na mimi ndio maana ukanileta kwenye ibada. Ndio. Ndio. Nilikwambia kuna mtu anahudumiwa, nafikiri Natania. Alisemalo Mungu lipo, aonalo Mungu lipo. Funga tu macho yako. Hiyo mikono usiachie kwenye moyo, mwambie tu kwenye sakafu ya moyo wako, ndiyo chukua utukufu. Ukishindwa kujizuia, ni nguvu ya upako ya uamsho imekushukia. Ukiona umeshindwa kumwambia kwenye sakafu, we mama, acha ujinga, acha kumwangalia jirani yako, siletea kasirani. Nikiingia kazini na wewe ingia kazini, sitaki laana kwenye kazi ya Mungu. Ndiyo. Bado dakika mbili, malizia hiyo dakika mbili, mwambie tu ndani ya sakafu ya moyo wako, ndio pokea utukufu. Ndio nakurudishia utukufu. Kwa nini? Ni muda mchache tu, kitambo kidogo, ataturejeshea vibali vyetu, atatupaka mafuta. Wale ambao nyota zetu zilikuwa zinaonekana mbali zitaonekana karibu. Shakarabababosa. Malizia dakika moja iliyobaki, mwambie tu ndio nakurudishia utukufu. Rababausiaianta lisikita labaante. Na kama umekaa unaweza ukasimama kwa unyenyekevu tu, ukasimama alafu ukaeka mikono juu zaidi. Funga tu macho yako. Sasa ongeza jambo la pili. Ulimwambia Mungu ndiyo chukua utukufu, ndiyo tunakurudisha utukufu. Ongeza jambo la pili sasa kwa kufungua kinywa. Mwambie nipake mafuta ya Roho Mtakatifu halisi. Ninamaanisha fungua kinywa. Nipake mafuta ya Roho Mtakatifu halisi ya uamsho iliyobeba utukufu. Ndio. Ndio. Hiyo mikono weka sasa kwenye kichwa chako. Ndio. Utahesabu mpaka tatu. Utaita kwa sauti, Roho Mtakatifu, naomba unijaze mafuta ya uamsho wa kile kilichoko ndani yangu. Utahesabu mara tatu. Utasema kwa sauti kuu kabisa kwamba Roho Mtakatifu, na kuomba unipake mafuta ya uamsho na kurudishia kibali changu.
Nitahesabu ya kwanza, utasema Roho Mtakatifu, nimiminie mafuta ya uamsho, ya kiroho, ya kibali, ya kimahusiano, ya ndoa, ya biashara, ya huduma, ya masomo. Ndio, kuna watu saba wameshaelewa ninachokisema. Asante Roho Mtakatifu. Ananiambia nitaanza na hawa, sichelewi. Sichelewi kwa sababu wamewahi kuwa tayari mbingu zao zifunguke na zenyewe zikawa tayari kufunguka. Ndio. Ndio. Wako saba. Roho Mtakatifu ananiambia wanahitaji uamsho. Uamsho. Na Mungu ananiambia kuna vijana hapa 21 wana nyota zinazokaa ya huduma, lakini hakuna mtu wa kuwasaidia, wamekosa walezi wa kiroho. Na Mungu ananiambia hao vijana 21 walioko kwenye ibada, wengine ni watumishi. Na mimi na uamsho, uamsho wa hizo vipawa na karama walizobeba ichipuke tena, ichipuke tena, ichipuke tena, ichipuke tena, ichipuke tena, ichipuke tena. Jiandae. Nikisema mara ya kwanza utaita Roho Mtakatifu, nimiminie mafuta ya uamsho. Mara ya kwanza, maanisha, turudie ya kwanza vizuri. Mara ya kwanza, ndio. Jiandae ya pili, utapiga sauti. Mara ya pili, ndio. Wale saba sasa, na wale saba naona mizimu ya upande alikozaliwa inasema huyu kawaida yake ndio nyota yake inang'aa na ana kibali sana ya kukutanishwa na viongozi wakubwa kwenye ndoto, viongozi wakubwa kwenye ndoto. Na mwingine ananiambia huyu wengine wana nyota sana ya kukutanishwa na wahubiri wa kimataifa, nchi za nje na ndani ya taifa la Tanzania. Na wahubiri wa kimataifa wamebeba vibali ya kimataifa. Ndio, ndio. Kuna mmoja nyota yake inang'aa kwa ajili ya msaada ya familia, kwa ajili ya msaada ya familia, kwa ajili ya msaada ya familia. Nikisema ya tatu utaita kwa nguvu zote, alafu utakuwa unafanya ishara ya kumwambia Roho Mtakatifu, nimiminie mafuta ya uamsho, nisaidie familia yangu. Utaita haraka haraka, hiyo mikono unaweza ukafungua ikifika tatu, ukafungua kwenye kichwa ukafanya ishara ya kumwambia Roho Mtakatifu, nijaze mafuta ya uamsho. Mara ya tatu. Endelea, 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 tena, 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 tena. Wengine wanaanza kunena kwa lugha, wengine wanaanza kujazwa nguvu, nguvu ya maombi, nguvu ya maombi. Ndio, endelea tena, piga sauti, piga nduru, Pa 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 pa. Re pa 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 pa. Nauona utukufu wa Bwana. Waimbaji, Yesu hajanileta hapa kwa sana. Nauona utukufu wa Bwana, ile nyota ya kwenda nchi za nchi Bwana aliyoweka ndani yangu. Oh, rabasaka, nahamishia kwenu, nahamishia kwenu, nahamishia kwenu, watumishi wenzangu, waimbaji, rabasaka, nahamishia hiyo upako ya kusafiri kihuduma. Pokea, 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 saidia watu, pokea hiyo mafuta, pokea hiyo mafuta. Walio tayari wanapokea, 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 wanapokea. Rabasaka, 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 pokea hiyo mafuta, rabasaka. Endelea, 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 inapita hiyo mafuta, inapita. Rabasaka, rabasaka, rabasaka. Roho Mtakatifu, mimi na mafuta uamsho. Roho Mtakatifu, mimi na mafuta uponyaji. Rabasaka, rabasaka, endelea, chochea, chochea ulicho nacho. Rabasaka, isiishie njiani. Rabasaka, Holy Spirit, ile nyota yake, ile nyota yake, naiona nyota yake inayeng'aa, lakini inaangamizwa na vita. Hiyo nyota yake, hiyo nyota yake, hiyo nyota, fire, fire, achia hiyo nyota yake, achia hiyo nyota yake, achia hiyo nyota yake. Rapa pa pa pa, peleka kule mbele. Rapa pa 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 pa, rapa pa pa pa, ni mguso, ni mguso, ni mguso. Rapa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa. Uamsho mpya, uamsho wa kibali, saidia watu. Rapa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, uamsho wa kibali, ile nyota yake, ile nyota inayeng'aa iliyobeba msaada ya familia, naita sasa, naita sasa, naita sasa ile nyota inayeng'aa iliyobeba msaada wa familia, naita kwako, naita kwako, naita kwako, naita kwako. Rapasaka ripa pa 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 pa, ripa pa pa pa, saidia huyo, ripa pa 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 pa, ripa pa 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 pa, funguka, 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 ile nyota yako, ile nyota yako nairejesha. Ita Roho Mtakatifu, mimi na mafuta, mimi na mafuta, mimi na mafuta, mimi na mafuta. Roho Mtakatifu, mimi na mafuta ya biashara, ya huduma. Sita ta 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 ta. Kamata msaidie. Lita ta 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 ta. Rita ta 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 ta. Rita ta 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 ta. Holy Spirit, take over, take over, take over. Ta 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 ta. Ripa pa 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 pa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapita na mkono wa Bwana, anapita na mkono wa Bwana. Endelea, endelea. Ripa pa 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 pa. Risa ta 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 ta. Lepra la basaka. Gusa gusa. Fire, fire. Achia nyota yake. Saidia huyo. Rapa pa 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 pa. Saidia watu, saidia watu. Roho Mtakatifu ndio mafuta ya nyota, mafuta ya nyota, nyota ya msaada ya familia. Ndio maana vita inapambana na wewe. Mafuta ya nyota, rapa pa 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 pa. Inarudi tena, inarudi tena, inarudi tena. Saidia watu, inarudi tena, inarudi tena. Ile nyota inarudisha tena. Rapa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Ile nyota inarudisha tena. Lepra la basaya yatarapa pa pa. Ropo pa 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 pa. Fasa ripa pa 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 pa. Ile mafuta inarudisha, irudi leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo. Ripa pa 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 pa. Roho Mtakatifu saidia huyo mtumishi. Rapa pa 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 pa. Huyo mtumishi wa familia anasaidiwa leo, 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 anasaidiwa leo. Rapa pa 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 pa. Waliobeba nyota ya msaada wanasaidiwa, waliobeba nyota ya utumishi wa kimataifa. Haya, kama huyu amebeba nyota ya utumishi wa nchi za nje. Haya, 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 hiyo nyota, hiyo nyota naita huko baharini, rapa pa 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 pa. Iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe sasa, iachiliwe.
Achia hiyo nyota. Peleke mbele. Haraka. Naona kuna nyota msaada, kamata huyo. Kimbiza kule mbele. Peleka mtu. Shekita. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Waliobeba nyota ya msaada, peleka mtu, kimbiza huko mbele. Shata ta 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 ta. Rapapa ni mguso, ni mpapaso, ni fire fire. Rapapapapapa ni kuamsha popo. Achia, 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 beba watu. Achia, achia, rapapapapapa, lepra rapapapapa. Iachilie nyota yako, iachilie neema yako, iachilie nyota yako, iachilie neema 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 yako. Yes! Ta, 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 ta. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Jesus. Inua tu mikono juu zaidi. Weka mikono juu zaidi. Funga tu macho yako. Jesus. Inua tu mikono juu zaidi, zaidi. My God. Weka tu mikono juu zaidi. Naliona wingu nyeupe. Na ili wingu nyeupe Mungu ananiambia hakuna ambao ataondoka hapa wakati hajarejeshewa nyota ya msaada wa familia yake. Ndio. Ndio. Naona watu saba ambao ni wakuu, wana nyota ya wakuu kwenye familia na wanakutana na vita vikali. Wa kwanza kule mwisho, wa kwanza kule mwisho, aliobeba nyota ya msaada ya familia, aliobeba nyota ya msaada ya familia. Malaika walete, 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 walete kule mwisho, walete kule mwisho, walete kule mwisho. Kimbiza huko mbele. Inua mikono juu, bado. Bado sita. Inua mikono juu. Funga tu macho, inua mikono zaidi. Mkono wangu wa kushoto namuona mtu aliyobeba neema ya msaada ya ukoo mzima. Mkono wa kushoto, na wako wanne waliobeba neema ya msaada ya ukoo. Aya, wako wanne, wako wanne. Malaika walete waliobeba neema ya msaada ya ukoo mzima, ya ukoo mzima, ya ukoo mzima. Mwingine ananiambia huyu ni nabii wa ukombozi kwenye familia. Na waita manabii wa ukombozi waliobeba ukombozi wa familia. Mmoja ameshika mtoto kule mwisho, kule karibia na ukutani, ana nyota ya ukombozi. Huyu aliyeshika mtoto aliobeba nyota ya ukombozi. Haya, nakuita popote ulipo, malaika mlete, malaika mlete. Njoo, njoo. Inua tu mikono juu. Namuona. Funga tu macho, inua mikono juu zaidi. Naona watu watatu wamebeba nyota ya kuonyeshwa mambo kwenye familia kabla haijatokea. Huyo hapo hapo katikati, malaika kwenye benchi amekaa hapo, amebeba nyota. Ndio, ndio, leta huyo, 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 huyo tayari. Malaika kibisa mwingine, walete wengine, kama hata malaika ni msako, ni amsha popo, walete malaika. Saidia watu kule, kila mahali saidia watu, kila mahali watu wanafunguliwa. Walete, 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 waliobeba nyota ya msaada, waliobeba nyota ya msaada, ninawaita, ninawaita, njoo, njoo. Wanaletwa, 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 wanaletwa. Karabasa. Inua mikono juu. Inua tu mikono, funga macho yako. Naomba nimalizane na hii familia ya saba. Wako saba. Hawa watu saba. Hawa watu saba. Hawa watu saba wamebeba nyota ya utajiri, ya utajiri, nyota ya utajiri. Mmoja amebeba nyota ya ubunifu, ya ubunifu. Kaa kwenye malango. Namwona mtu ambao Awe mwimbaji wa kimataifa. Namwona mtu malaika anampaka mafuta awe mwimbaji wa kimataifa, wa kimataifa, wa kimataifa. Huyo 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 huyo. Shantarabashaka. Wamebaki wawili, waimbaji wa kimataifa, waimbaji wa kimataifa, waimbaji wa kimataifa. Na ana macho ya kiroho, anaona vitu kwenye kanisa, kwenye nchi, kwenye familia. Haya, mpishe huyo mtumishi, mpishe huyo nabii, mpishe huyo nabii, mpishe huyo nabii. Kemea, njaa, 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 kemea kwa jina la Yesu. Wale wanabii, wale manabii, namuona mwingine, nawaona mabinti saba, naonyeshwa na Mungu mabinti saba. Hawa mabinti saba ni wa manabii wakubwa, ni manabii wakubwa waliopewa macho ya kiroho. Ndio maana vita vinainuka kwenye eneo la mahusiano, kwenye eneo la mahusiano. Wako saba wamepewa macho ya kinabii kwenye eneo la kiroho, kwenye eneo la kiroho, kwenye eneo la kiroho, kwenye eneo la kiroho, kwenye eneo la kiroho. Huyo nabii aje, huyo nabii achiliwe, huyo nabii achiliwe, huyo nabii achiliwe. Weka mkono kwenye paji la uso wako. Weka mkono wako kwenye paji la uso wako. Mkono mmoja weka kwenye moyo. Elekeza macho yako kwa Mungu. Funga macho, elekeza macho kwa Mungu. Funga macho tafadhali. Weka mkono mmoja kwenye moyo, mwingine weka kwenye paji la uso. Mungu ananiambia huyu ni nabii ambao kabla hajazaliwa nimemtenga. Ni Barnaba, ni Barnaba, ni Barnaba, ni Barnaba. Ametengwa akiwa tumboni mwa mama yake kwa ajili ya kuombea madhabahu, kwa ajili ya kuombea madhabahu, kuombea madhabahu, kuombea madhabahu, kuombea madhabahu, madhabahu watumishi, kuombea watumishi, kuombea watumishi. Ndio maana vita vinainuka. Anasema huyu ni mtumishi mkubwa, kwa nini anaombea watumishi? Kwa nini anaombea watumishi? Haya, mpishe huyo nabii, mpishe huyo nabii, mpishe huyo nabii, mpishe haraka, machi haraka. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa sababu umeachilia uponyaji kwa watu wako. Kama wewe ni mgonjwa, sogea hapa mbele. Kama hauumwi lakini una uhitaji, kimbia hapa mbele. Shanta la bosa. Ila kumwombea tu watu, msiwaachie watu mapema. Ila kumwombea mtu, acheni watu wanajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, msimguse. Kama unaumwa, songa mbele. Wakati unasonga mbele, bandika mkono mahali panapouma. Na kama haumwi, una mahitaji yako, songa mbele. Rabashaka rabasa risanta rabasika risakata. Kama unaumwa, bandika mkono mahali panapouma. Kama haumwi, una mahitaji ya kibiashara, ya ajira, ya kazi, weka mkono kwenye moyo wako. Kama unaumwa na mwili mzima, bandika mkono wako kwenye utosi wa kichwa. Kama unaumwa na mwili mzima, bandika mkono wako kwenye utosi wa kichwa. Kama haumwi, una mahitaji ya kazi na biashara na ajira, weka mkono kwenye moyo wako. Rapasaka. Sema kwa sauti, ee Mungu Baba. Ongeza sauti kanisa, ee Mungu Baba. Kwa sauti, ee Mungu Baba, nimesimama mbele ya madhabahu yako, nina uhitaji ulionikabili, nije mbele zako. Ee Mungu Baba, naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye, naomba uniponye. Saa hii, saa hii, msaidie, saa hii, naomba uniponye, naomba unifungue, naomba uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mateso yaniachie, mateso yaniachie, naomba uniponye kwa jina la Yesu. Saidie huyo. Naona nyota ya mtu mkuu kwenye familia, amebeba nyota ya utu mkuu akuja kuvusha familia. Bwana Yesu, Naomba uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba uniponye, naomba unifungue kwenye mateso, kwenye magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba uniponye kwa jina la Yesu. Saidie huyo. Pass. Naomba unifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya magonjwa iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa, iniachie sasa. Ee Bwana Yesu, naomba uniponye kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba nifungue. Msaidie. Mwachie. Naomba uniponye kwa jina la Yesu. Naona nyota iliyobeba utumishi wa kimataifa, nyota iliyobeba utumishi wa kimataifa ya kuvuka mipaka. Mwachie. Naomba nifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Niweke huru sasa, niweke huru sasa, niponye sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saidie. Mighty name of Jesus. Naona mapepo yalipokamata nyota yake ya uimbaji. Fire on you, fire on you, fire on you, fire on you. Something is happening. Gas! Gas! Achia nyota ya uimbaji. Nguvu za Mungu inapita. Gas! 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 Ndio, upako inapita. Saidia watu. Upako inapita. Shakarababababa. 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 Upako ya uponyaji, upako wa kupakwa mafuta, mafuta ya kibali. Rapapapapapa. Kamata huyo. Moto kwa jina la Yesu. Rapapapapa. Nyota ya ushindi kwenye familia inayoshambuliwa na vita, nyota ya ushindi kwenye familia. Kamata huyo. Ni mtu bora wa kufanya mambo makubwa kwenye familia. Kamata. Fire! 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 Achia hiyo nyota yake, hiyo nyota ya kuitwa mwanamke mjenzi wa familia. Gas! Gas! Funguka sasa kwa jina la Yesu. Funguka uwe huru, funguka uwe huru, funguka uwe huru. Msaidie huyu, funguka uwe huru kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, msaidie. Yes! Funguka, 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 funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Ndio, ndio, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, ndio, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, mighty name of Jesus, ndio. Pasuka, iachie hiyo nyota yake, iachie hiyo nyota yake, iachie hiyo nyota yake, iachie kibali chake. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupake mafuta kwa ajili ya kuachilia msaada kwa familia yako. Mighty name of Jesus. Naona nyota yake inapong'aa, lakini anashambulia kwa sababu ni mtu mkubwa kwenye familia. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Saidia na huyo. Mighty name of Jesus. Uachiliwe leo katika jina la Yesu. Uwe huru leo katika jina la Yesu. Pokea na uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nyota yako inashambuliwa kwa sababu ni mtu aliyobebeshwa na Mungu kusudi kwa ajili ya familia. Naifukuza hiyo vita kwa jina la Yesu. Ndio.
Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uwe huru mama. Pokea na uponyaji. Pokea na uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus. Waliokamata hiyo nyota wakijua hautavusha familia. Acheni tu. Ng'oka, ng'oka. Awe huru kwa jina la Yesu. Awe huru kwa jina la Yesu Kristo. Awe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Awe huru kwa jina la Yesu. Ile neema uliobeba kwa ajili ya familia haitaishia njiani. Ile neema uliobebeshwa kwa ajili ya familia yako na uzao wako haitaishia njiani. Pokea neema ya kiungu. Pokea neema. Mighty name of Jesus. Kamata. Fire. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Kamata. Mighty name of Jesus. Msaidie na huyu. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Msaidie na huyu. Fire, uwe huru katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono juu. Inua mikono juu zaidi. Kila mmoja simama kwa miguu yako. Kila mtu naomba usimame. Simama, weka mikono juu zaidi. Pandisha mikono juu zaidi. Bado inua mikono juu zaidi. Sema, Bwana Yesu. Inua sauti kubwa. Bwana Yesu. Inua tu mikono juu zaidi alafu sema kwa sauti, Bwana Yesu. Kwa sauti kubwa. Bwana Yesu. Ninakushukuru kwa kuniachilia kibali ya utumishi, kibali ya ajira, kibali ya uponyaji, kibali ya kujiajiri, kibali ya kuajiriwa, kibali ya masomo, kibali ya maombi, kibali ya uimbaji, kibali ya kuomba, kibali ya uimbaji. Ndio, weka tu mikono juu. Wakati niliposema kibali ya uimbaji, nikaona giza nene linasema huyu ana utumishi ambao haichuchi, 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 lakini tumeinua vita. Msaidia huyu, saidia watu, saidia watu, saidia watu. Kibali ya uimbaji. Inua tu mikono juu zaidi. Bado naletewa wengine watatu wamebeba nyota ya ukombozi wa familia. Ndio maana vita vinainuka, nyota ya ukombozi wa familia. Na malaika ananiambia nawapaka mafuta, alafu nawapa kibali, kibali ya kuinuka kama nyota za asubuhi, kibali ya kuangaza. Ndio, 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 waliobeba nyota ya kwenda kuangaza kibiashara, kimasomo, kiutajiri, kibilionea, ndio waguswe na mkono wa Bwana. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Weka mikono juu. Bwana Yesu, asante kwa kunifungua, asante kwa kuniponya, asante kwa kunibariki, asante kwa kunifanikisha. Pokea heshima na utukufu, maana unastahili, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa nyota yangu inang'aa. Sema kwa sauti, nyota yangu inang'aa. Ndio, rudia tena, nyota yangu inang'aa. Ndio, kibali changu inang'aa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyota yangu ikang'ae, kibali changu ikang'ae, kila mahali nipitapo, nikatafutwe kwa mema, nikatafutwe kwa mazuri, kwa kibali ya kimataifa, katika jina la Yesu. Piga kelele, sema imekuwa hivyo. Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Inamisha kichwa chako, inamisha kichwa chako chini. Thank you Lord. Nasikia ndani yangu kuna watu wanasema nataka nijifananishe Na hiyo uamsho kwa kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama ndani yako unasikia hiyo neema ya kumkubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, weka mkono moja juu. Unahitaji kuokoka. Inua mkono juu popote uliko. Unahitaji kuokoka. Asante. Asante. Unahitaji kuokoka. My God, my God. Inua tu juu zaidi. Wewe unahitaji kuokoka. Unahitaji kuokoka. Asante. Wakati umenyosha mkono juu, sogea hapa mbele taratibu. Kimbia hapa mbele. Wewe unahitaji kuokoka, kimbia. Wakati anakuja, rudi nyuma wewe. Kimbia, unahitaji kuokoka. My God. Kanisa la Mungu linaongezeka. Jesus. Unahitaji kuokoka, kuokoka. Kimbia hapa mbele. Wakija wewe sogea nyuma kidogo. Unahitaji kuokoka. Usiondoke. Sijamaliza ibada. Hakuna mtu aliyekuruhusu kuondoka. Usiondoke. Inua mkono juu. Sema, "Ee Mungu Baba, nimesikia sauti yako ikiniita niokoke. Ninakukubali wewe Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa makosa yote kwenye kitabu cha wakosaji. Andika mazuri mema kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia sasa nimeokoka, nimemkubali Yesu Kristo amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Sema amen. Shangilia Bwana Yesu kanisa. Njoo mkono wangu wa kulia. Umeokoka, nenda pale nipate jina lako, namba yako ya simu ili niweze kuombea, lakini pia tuweze kukujenga kiroho. Andika jina hapo. Mtumishi atakuandika jina hapo Lovoi. Shika sadaka yako. Chukua sadaka yako kila mtu sasa. Mwacheni hawa watafunguliwa tu. Kamata sadaka yako. Orabosaka. Chukua sadaka yako.